Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Shirika la Nyumba kwa sasa liko katika hatua ya kuhakikisha wapangaji walioko ndani ya nyumba lakini na wale waliotoka wanalipa kodi kwa wakati bila kuongeza malimbikizo. Na hili utakubaliana nami kwa sababu kodi hizo ambazo wao wanapaswa kulipa ndizo ambazo zinaweza zikajenga majengo sehemu nyingine na kujenga nyumba sehemu nyingine, na wananchi wengi zaidi wakaweza kunufaika na miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Naomba utoe wito kwa watazamaji wetu katika swala zima la kuhakikisha wanalipa kodi kwa wakati na wasiongeze malimbikizo.
Mimi niseme tu ndugu zangu, kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali kwenye wilaya hii, kwenye wilaya yetu hii ya Mtwara, si busara sana. Tunafahamu serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba Watanzania tunakuwa na makazi bora na salama, lakini pia pamoja na uwekezaji huo tunapaswa sisi kama beneficiaries, sisi kama wanufaika, basi kuendelea na niseme zile kodi wala si kwamba ni kubwa, zile gharama za uendeshaji. Maanake shirika la nyumba ikichukua zile gharama, zikichukua zile zikusanya zile kodi au zile tozo ambazo watumiaji wa zile nyumba wanafanya, ndio zinakwenda kuongeza makazi mengine. Tunavyoona kwa sasa tunahitaji makazi, tunahitaji nyumba nyingi, lakini pia shirika la nyumba linapaswa kuendelea kusimamia sheria, kanuni na utaratibu. Yule ambaye hataki kufuata utaratibu basi aondolewe, na ndio Mheshimiwa Rais anasema tunakusanya kodi tujenge nyumba nyingine.
Yeah.
Kwa mfano hata hapa Mtwara tunahitaji tu shirika nyumba lilete miradi ili basi watumishi na kwa kauli mbiu hii ambayo tumeanza ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba tunaifungua Mtwara kuwa kitovu cha biashara kusini. Maana yake kuna watu wengi watakuja.
Yes.
Wanahitaji makazi ambayo ni standard. Na tunafahamu hadhi ya nyumba za shirika la nyumba ni kwa kweli kila mtu anatamani kukaa kwenye zile nyumba. Naona ukiangalia mikoa mbalimbali ambako nyumba zimejengwa, ukiangalia ile Morocco Square, kwa kweli unaiona unatamani kama kila mkoa ingeenda. Hata sisi tunatamani uwekezaji kama ule ungekuja.
Yeah.
Ukija hapa utaleta ma malls. Hapa tunasema tuna wageni wengi wa nje wanaokuja kwa ajili ya shughuli za gesi, shughuli za korosho, lakini mnafahamu Mtwara ndiyo kitovu cha mazao mbegu karibia yote. Ufuta unatoka huku, korosho inatoka huku, mbaazi inatoka huku, choroko inatoka huku. Kwa maana yake ni nini? Maana yake tunao wageni wengi wanaokuja, inaenda hasa wageni wa nje. Wanahitaji, wamezoea kupata masupermarket makubwa, kupata zile executive residentials ambazo nyinyi mnafanya. Kwa wito wangu mimi kwa shirika la nyumba, na mnifikishie salamu hizi kwa mkurugenzi mkuu kakaangu Hamadi. Tunatamani uwekezaji ambao mmefanya kwenye maeneo mengine na kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kufungua mkoa wa Mtwara na kufanya kuwa kitovu cha biashara au kituo cha biashara kwa ukanda huu wa kusini, mje muwekeze. Tunahitaji majengo ya biashara, tunahitaji makumbi ya sinema. Wageni hapa ikifika jioni zaidi ya kwenda beach hawana sehemu nyingine ya kwenda. Mkija mkawekeza, na nyinyi ndio giants wa uwekezaji. Wengine wanafuata ninyi. Kwa nyinyi mkija mkawekeza, basi mtakuwa mmeufungua mkoa wetu wa Mtwara, na sisi tuhakikishie kama viongozi wenzenu na watendaji wenzenu wa serikali, tutawapa mashirikiano makubwa ambayo ninyi mmekuwa mkiyatoa kwetu muda wote, kama ambavyo hivi mmekuja kutembelea na kuona fursa mbalimbali. Najua pamoja na ugeni huu kuja ndani ya mkoa wetu wa Mtwara, najua mtaondoka mmeshaona, mmesha spot some of the baadhi ya fursa ambazo zipo. Tunazo bichi nzuri, tunazo fukwe nzuri, mnaweza mkaja mkawekeza majengo ya hoteli, mkawekeza majengo ya malls. Mkoa wa Mtwara si ule, si Mtwara ya sasa, si ile Mtwara ya zamani.